Ndio, tangia hapo ndo afisa habari
Ndio afisa habari wao wa JKT.
Kwa hiyo anauendeleza tu, anadumisha. Na vitu kama hivi kuelekea kwenye mechi vimekuwa vikitokea sana Winga.
Ndio.
Na unavyoona JKT wanatuma hii, kwanza mimi naiona katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza wanajipa wao kama deni kwamba tunavyoandika hivi, maanake wachezaji mnaona hiki tulichokifanya, sasa ni juu yenu tukadhalilike au hiki tulichokifanya kikatimie. Wanafahamu kabisa kwamba Yanga ni timu kubwa inawazidi vitu vingi, hata wao wanafahamu.
Yaani Rose, hata wachezaji wenyewe nao wanachukulia masiara kama wengine.
Lakini pia inaweza ikaongezea kama morali, unaona kwamba hii kitu ukishasema kitu manake ili ukitimize sasa inakuwa inakupa morali ya kukielekea iko kitu. Lakini kitu kingine wanaweza ikawa kama ni psychological game, yani mchezo wa kisaikolojia ambao wanautuma kwa benchi la ufundi na viongozi wa Yanga. Naamini they are too professional to take this seriously, lakini kama watakubali kuingia kwenye huo mfumo, waseme kwamba hawa kama wanatudharau, wanaweza wakajikuta labda wakaingia kwenye mechi na tension kubwa. Hivi vitu vinaweza vikaonekana ni vya masihara au ni vya kuchangamsha na kunogesha soka letu, lakini kwa nyakati tofauti tofauti vimekuwa vikileta maajabu saa nyingine. Unakumbuka mechi ya Yanga na EF ya pili ya msimu juzi, msimu jana. Maana msimu juzi ndo Yanga alipoteza mechi ya kwanza na EF Mbeya. Msimu uliokuwa unafuatia, nadhani ni msemaji wa EF au ni kati ya msemaji au kulikuwa kuna mchezaji alitoka public kuelekea kwenye mechi akasema si tunawaweza hawa. Yaani hapa hawatusumbuagi tukiwa Mbeya. Aliongea kauli inayotaka kufanana na maneno hayo. Anaweza akawa asitumie maneno hayo aliyosema, ila lengo la yale aliongea yalikuwa yako pale pale. Baada ya ile mechi, ukiachia kwamba unaweza ukasema mechi ile kupoteza Yanga kuna factors zilikuwa nyingi, ikiwepo rotation kubwa ambayo kocha aliifanya kwa ghafla, lakini iliyofungwa ni Yanga na waliofungwa ni EF, regardless ya kocha hakutumia first 11 yake. Nadhani alibadilisha wachezaji karibia 9, lakini hata wale walioanza pia ni Yanga, kwa hiyo inahesabika iliyofungwa ni Yanga. Kwa hiyo vitu kama hivi mimi nimeviona kwenye maeneo hayo. Moja ni wao kama JKT kujiongezea confidence, lakini la pili ni kutupa, wanasema kutupa ndoano.
Ndio.
Mvuvi unapotupa ndoano majini unakuwa unategemea upate, lakini hata ukikosa si unatupa tena, hata ukikosa bado unakuwa huna cha kupoteza. Kwa hiyo ni kama mimi nimechukulia kwa maana hiyo. Lakini tukirudi kwenye mchezo, Yanga ametoka kwenye dabi Jumamosi. Jumamosi kapumzika, manake Jumapili leo ndio nimeona kwenye peji yao wameanza mazoezi. Kwa hiyo inawezekana usiwe mchezo mrahisi sana, au uweze kusema mchezo mrahisi kwa sababu hakuna mchezo ambao umeshawahi kuonekana ni mrahisi, lakini inawezekana ukawa ni mchezo ambao utakuwa ni kama ni bora tu upite. Na ndio maana ukimsikiliza Gamondi anachosema, nusu ya maelezo ya Gamondi anasema kwamba mashabiki inatakiwa waelewe kwamba focus ni alama tatu, iwe ni goli moja, yawe ni mawili, yakitokea hata mengi, lakini focus ni alama tatu. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wajue kwamba sio kwamba wao wana haki ya kushinda tu goli nyingi. Mwalimu anatengeneza mbinu za kushinda goli nyingi, lakini ikitokea hawajazipata hizo goli nyingi wakapata alama tatu, hiyo ni kauli ya Gamondi, basi waone kwamba kitu cha msingi zaidi ni alama tatu.
Okay. Kauli ambayo inajiri ambayo wametoa JKT Tanzania, kwangu mimi naweza nikaitafsiri kama ni kama wanajipalia mkaa kwa Young Africans. Njema.
Unajua mimi kusema ukweli
Achilia mbali maneno ya kiufundi ambayo yametolewa na makocha wa timu zote mbili.
Kwanza mimi naamini hakuna mwalimu ambaye anaiandaa timu yake kucheza kwenye mchezo ujao akiangalia mitandao ya kijamii inasema nini. Naamini kwamba hata kocha Ahmad Ali sidhani kama anaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine anaelewa ni nini ambacho pengine hiyo peji imeandika, peji ya klabu yake kabisa imeandika. Yaani kwa maana ya labda ni mpango kutoka kwenye benchi la ufundi mpaka kwenda kwa viongozi. Lakini pia kwa Yanga siamini kwamba wanaweza wakaandaa mpango kazi wao kwenda kwenye hiyo mechi hasa wakiangalia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye mtandao wa kijamii. Hicho ni kitu ambacho sikiamini, na kama wataangalia inamaanisha It's unprofessional, yani sio sawa sawa. Unapaswa kujiandaa na mechi namna ambavyo itachezwa kiwanjani, kwa sababu maneno sio kitu ambacho kitaenda kucheza wala post hiyo haiwezi kwenda kucheza. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania wao, kwa namna moja kinaweza kikaenda kuwapush, kwa sababu wachezaji pia wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii, wanajua ni nini ambacho pengine kiliandikwa, labda waende kiwanjani na wakatetee kile kitu ambacho ni kama vile kimetoka kwenye timu yao, kwa sababu mwisho wa siku sisi tukiwa tumekaa hivi na tunaona page na publish kitu kama hicho, tunaweza tukajenga taswira ya kwamba huenda kwa namna moja ama nyingine hii ni kauli ama barua ambayo inaweza ikawa inatoka kwenye uongozi, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinakuwa published hapo vinatoka kwenye uongozi. Kwa hiyo wanaweza wakaenda pale kiwanjani kwa ajili ya kuweza kupambania kile ambacho kinatoka kwa uongozi wao. Na ukijaribu kutizama winga kwa namna ambavyo na utizama mchezo, unajua mechi ya mwisho ambayo Yanga wacheza na JKT walitoa suluhu ilikuwa ya 0-0, na mchezo of course ulikuwa ni mgumu sana. Kama una kumbukumbu nzuri, ulikuwa ni mchezo ambao ulichezwa siku mbili,
Uliahirishwa afu ukaja ukapigwa
Uliahirishwa, yes, kutokana
ukaenda
kesho yake.
na hali ya hewa,
kuchezwa kesho yake. Nadhani ilikuwa ni masuala yale yao kama ulivyozungumza.
mvua.
Sasa ukijaribu kutizama sasa hivi JKT Tanzania wana kocha mwingine ambaye kusema kweli amekuwa superb sana kwenye namna ambavyo anaziset timu zake kiwanjani. Ahmad Ali, mmoja kati ya kitu ambacho naweza kusema kinamwangusha yake mpya JKT Tanzania ni namna ambavyo idea yake kuna namna fulani wachezaji ambao anawahitaji kwenye idea ya kwake ni kama vile wanakosekana, kwa sababu kutoka akiwa Tanzania Prisons ni mwalimu ambaye anahitaji timu yake icheze kuanzia nyuma kwa pasi fupi fupi mpaka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, alafu then baada ya hapo hata akiwa Tanzania Prisons alikuwa hana mtu ambaye ni creator mzuri ambaye anaweza akazalisha nafasi nyingi sana kutoka kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo mpira ukifika hapo mara nyingi unaona mipira inatupwa kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, then nafasi zinakuwa wanatengeneza nafasi kutoka kwenye eneo la pembeni, na utakumbuka ndo unawazungumza sasa hapo akina Zabona Mayombi, sijui akina Edwin Balua kabla hajaondoka, walikuwa wanafanya vizuri sana kuwatengenezea nafasi akina Mbangula. Sasa ukijaribu kutizama mpaka sasa hivi ukienda kuangalia takwimu za mtu kama Shiza Kichuya kutoka kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, lakini ukienda kuangalia takwimu pia za mtu kama Ismail Aziz Kader kutoka kwenye hilo eneo la pembeni, bila kumsahau Sabilo ambaye naye amekuwa akicheza huko, unaona takwimu zao sio nzuri, na hata ukijaribu kuangalia namna ambavyo wamekuwa wakicheza, kuna namna fulani ambavyo wanakosa ubunifu kutoka kwenye eneo hilo, na idea ya mwalimu imebase kwenye eneo hilo kwamba tu create nafasi kutoka kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, ingawa na sometimes pia kwenye eneo la katikati kama mtu anaona anaweza akapiga pasi wakina Ndemla wamekuwa wanafanya hivyo, lakini idea ya mwalimu anahitaji kucheza kupitia kwenye maeneo ya pembeni, na mpaka sasa hivi ndio maana unaona nadhani wameshinda mechi mbili tu na wametoa sare mechi nyingi sana hapo na wamepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo watahitaji ku step up kwa kiasi kikubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ubora wake kila mtu anajua ni nini ambacho wanaweza kufanya kiwanjani. Kuhusiana na kwamba kuna uwezekano pengine wanaweza wakawa wana fatigue, na ndio maana timu ujue zinasajili wachezaji wengi sana Kwa aina ya wachezaji ambao Yanga wanawamiliki kikosini kwao, kuna uwezekano mkubwa sana hata wale wachezaji ambao pengine kwenye mchezo wa Simba na Yanga hawakuhusika au walihusika kwa dakika chache, wanaweza wakaenda wakashinda mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo kwenye issue ya fatigue kwa upande wangu siioni, lakini JKT Tanzania watahitaji kuweza ku step up sana game yao ili kuhakikisha kwamba wanaenda ku outshine Yanga kiwanjani. Lakini kuna loophole ndogo ya kuweza kupata matokeo kwa JKT Tanzania. Unajua ni kitu ambacho ni cha ukweli kabisa kwamba Yanga wamecheza mchezo ambao wametumia nguvu kubwa sana. Sasa kwenda kujaribu kutumia advantage ya wao, pengine kutumia energy kwenye mchezo uliopita, energy yao ile ile ambayo wanayo, labda uchovu walionao ule ule, unaweza ukaenda ukacheza kwa energy ambayo wewe unahisi pengine ni ya juu, bado usiende kuwafikia. Kwa hiyo watapaswa kuwashughulisha kweli kweli. Kuna mwalimu mmoja wa mpira tuseme, na nisingependa nimtaje, aliwahi kufundisha hizi timu ndogo. Yeye alishawahi kusema kwamba unapoenda kukutana na Simba na Yanga, Moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukiwekea uzito sana ni jaribu kuwafanya wakimbie maeneo makubwa ya kiwanja. Yaani jaribu kuwafanya wakimbie sana. Kuna uwezekano ukaweza kupata hizo loopholes za kuweza kufunga. Ndio kitu ambacho nadhani wanapaswa kukifanya kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu Young Africans inawezekana labda imewapata na mwisho wa siku wanaweza wakapitalize hapo na kuweza kupata matokeo, lakini ni mechi ambayo ni ngumu ukiangalia historia ya timu zote mbili, lakini na makocha wa timu zote mbili namna ambavyo wamekuwa wazuri sana kimbinu.
Okay, bado tuko na wewe katika mahakama ya michezo tu.